Watoto wazuri, nawaletea habari za sherehe moja iliyofanyika katika eneo kule Yerusalemu. Yesu alikuwa katika mlima wa Mizaituni. Mnakumbuka juzi tulikula matunda ya zaituni. Hapo ndipo ambapo Yesu aliwasimulia habari za harusi moja ambapo kulikuwa na bwana harusi, na hapa walikuwepo wanawali 10 wakiweza kuja kwa ajili ya kumlaki bwana harusi. Na hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 25. Anasema kwamba kulikuwa na wanawali 10 walikuja kwa ajili ya kumlaki bwana harusi. Hawa walitembea katika machi nzuri. Hebu angalia kwa umakini, hebu sikiliza kwa umakini uweze kuona namna ambavyo walikuwa wakimachi wakiwa na taa zao. Taa zinawakilisha walikuwa na neno la Mungu, walikuwa wanaingia. Jamani, semeni haleluya. Walikuwa wameweka taa zao vizuri, wakaketi ili waweze kumsubiria bwana harusi. Lakini wakiwa wamekaa, bahati mbaya wakaweza kupata usingizi. Walipolala usingizi, ghafla ghafla wakaweza kusikia kelele usiku wa manane za shangwe. Watu walikuwa wanapiga dufu, wanaimba hivi: bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, twende, bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, bwana harusi huyo. Waliposikia hizo kelele, wanawali hawa watano wenye akili, wenye busara wakaamua kuchukua mafuta waliokuwa wamebeba ya ziada, wakaanza kuweka katika taa zao. Lakini hao watano wengine wapumbavu walikuwa hawana mafuta, hawana mafuta. Na kwa sababu hiyo wakawaomba wenzao, wenzao wakawasha taa, walikaanza kuwasha taa zao. Oh, piga makofi. Hawa wenye akili wakawasha taa, lakini hawa wengine watano hawana taa. Hao watano wakachukua taa zao wakaingia kwenye sherehe kwa bwana harusi. Hao watano wakaambiwa hivi, nendeni mkanunue. Hebu ambieni, nendeni mkanunue. Wakaenda kwa bwana harusi. Hao watano wenye taa zinazowaka wakaenda, nenda kanunue, unazubaa nini? Kanunue, kanunue mafuta huko. Nani anakuambia uje bila mafuta? Hao watano wakaenda kwa bwana harusi, wakaenda hapa ndani kwa bwana harusi, wakaenda kukaa na bwana harusi. Watano wameenda kununua, wao watano wakakaa na bwana harusi wakiwa na taa zao. Wapigeni makofi hao watano wenye busara. Wakakaa. Bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, anamelemeta. Bwana harusi anatoa cheche, anatoa cheche. Bwana harusi anawaka waka, na waka waka. Makofi mengi tafadhali. Naomba vigelegele. Baada ya hapo, wale wapumbavu wakaja na taa zao. Sasa wakaja, wameshanunua mafuta, wameshakuja na taa zao, wanakuja wanasema, odi, odi jamani, odi. Bwana harusi akatoka nje. Bwana harusi akaja akasema, nini? Tunaomba tuingie. Akasema, nyinyi kina nani? Mmekujaje hapa? Oh, unajua sisi tulikuwa na wenzetu hao huko ndani, tulikuwa mafuta tu yamenani. Akasema, no, siwajui kamwe, naomba mrudi mtokapo. Wakapiga magoti, wakalia, wakakupu, wakasusu, lakini vyote hivyo Hawakukubaliwa kwa sababu walipoteza nafasi, walipoteza muda. Na akamwambia tuna taa zinawaka, akasema ndio, nendeni gengeni, nendeni sherehe nyingine, hii sherehe yangu imemaliza. Bwana harusi akafunga mlango, kisha akaingia ndani. Anamelemeta, bwana harusi anameleta, bwana harusi anawaka waka. Tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho ya kwamba kumbe tunapaswa tuwe na tabia njema, tunapaswa tuweze kusikiliza maagizo. Yesu ametuagiza tuweze kuwa na taa zinazowaka muda wote. Taa ni tabia njema, taa ni neno lake, taa ni kusema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Taa maana yake nini? Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Unapaswa uweze kuwa unatembea katika ibada yako, katika neno la Mungu ukimtumaini Yesu. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tuombe. Watu wote na wanyamaze tunapoongea na Bwana. Baba Mungu, asante kwa kielelezo hiki kifupi kinachotufundisha tunapaswa tuweze kuwa watii katika ibada, tukikutii wewe, kwa sababu wanawali hawa watano wanatufundisha ya kwamba ni wale washiriki au watoto ambao watakulaki wewe wakiwa na taa zao, wakiwa wameshika neno, wakiwa wameshika mafungu ya Biblia. Hawa wanawakilisha wale watano ambao walikuwa wenye busara, lakini wale wapumbavu wanawakilisha watoto ambao hawatakuwa watiifu, hawatasikiliza neno lako, ambao hata sasa pengine wanaongea katika umri. Bwana, uwajalie waweze kukumbuka mapema kabla hujafunga mlango. Asante kwa ajili ya wazazi, asante kwa ajili ya walimu wote, naomba utubariki tuendelee kuwa watii katika neno lako, kwa jina la Yesu, amen.